Fullshangwe TV, habari zaidi.
Mto Ng'ombe ni miongoni mwa mito minane mikubwa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Tunao mto Mpiji ndio mrefu kuliko yote, ina kilomita 42. Tunafuata na mto Msimbazi una urefu wa kilomita 36. Lakini mto Ng'ombe kwa urefu wake ni zaidi ya kilomita 16. Mradi huu tulionao ni ujenzi wa kilomita 9.4 ambapo unabeba kata 9, kata 6 zikiwa ni jimbo la Kinondoni na wilaya ya Kinondoni, na kata 3 ikiwa ni wilaya ya Ubungo na jimbo la Ubungo. Kwa bahati mbaya, kwenye eneo lenu la Ubungo sijawahi kuona viongozi wenu wakiandamana kwa kutokujengwa kwa mto Ng'ombe. Maana yake adha ya mafuriko, mateso na adha mlizozipata wao hawahangaiki nazo. Mmeendelea kupata shida, nyumba kubomoka, na wakati mwingine sio makosa yenu, kwa sababu mto nao una tabia ya kuhama. Kuna sehemu mto umehama umefuata nyumba. Lakini pia kupitia mto huu Ng'ombe au mto Sinza yako madaraja madogo madogo mengi na madaraja makubwa. Hapa tulipo ni daraja kubwa mojawapo, lakini kwenda Shekilango pale kuna daraja jingine, kwa Mtogole pale kuna daraja jingine, mbele yangu tu pale kuna daraja jingine. Na bahati nzuri, kabla sijateuliwa kuwa mkuu wa wilaya, hii mitaa ndio nilikuwa nakaa mimi, kwa naielewa vizuri sana. Na wakati huo mwenezi ndio alikuwa kiongozi wa wasanii, kwa hiyo tulikuwa tunakuja kukutana nyumbani kwangu pale. Kwa hiyo maeneo sio mgeni, na nyinyi mnafahamu ya kwamba maji yalivyokuwa yanatutesa, lakini viongozi wetu wakikaa Hongera Baa pale hawajadili matatizo yetu, bali wanajidai tuna jambo la kumlipua fulani na kumlipua fulani. Sasa mwaka huu wanalipuka wao, CCM oye! Mto huu wakuu wa wilaya wote wawili wamefuatilia kwa kina, wa Kinondoni na mkuu wa wilaya wa Ubungo. Tulimpa mkandarasi afanye kazi, mkandarasi akawa ni mtu wa kusuasua tu, na advance payment alipewa zaidi ya dola milioni 1, lakini hakuanza kazi. Aliponichosha nikamwelekeza mambo sasa, nikamkamata nikamweka ndani, kwa sababu nilitaka mto Ng'ombe isiwe story, nilitaka ujenzi. Hamwezi kuwa mnalipa kodi, hawezi kuwa rais ameahidi tangu ilani 2015 alafu tuile mpaka 2020 eti tunaendelea kutoa ahadi. Nikasema hilo haliwezekani. Kumkamata mkandarasi yule mpaka nchi yake alipiga simu, na baadhi ya wakubwa fulani wako kwenye wizara nao wakapiga simu. Nikamwambia hatoki ndani, analala, akiamka asubuhi anaenda mto Ng'ombe au mto Sinza, anafanya kazi, akitoka anarudi analala ndani mpaka atakapojirekebisha kwa tabia, ajenge kwa kiwango tunachokitaka. Sasa nao furaha kubwa kuambia mkandarasi kajirekebisha, ameelewa kumbe Watanzania wana uchungu na pesa zao na hawataki mchezo. Ujenzi unaendelea na usimamizi tumeweka mkali, na hapo unapoona huu mto unapojengwa tabaka lake lina uwezo wa kubeba magari. Tunataka mtu atakapokamilika kuwe na uwezekano pia Wa magari ya kusomba mchanga utakaokuwemo kwenye mto huu kupita ndani ya mto. Na ndio maana tabaka la kwanza lina unene wa sentimita 4, lakini tabaka la pili lina unene wa sentimita 30 sawa na inchi 12. Na si tu kwamba tunajenga kwenye ukingo na ukingo, la hasha, tunajenga hata ndani ya mto wenyewe. Matumaini yetu mto huu utafanya kazi kubwa nne. Moja, kazi ya msingi ya kupitisha maji, ili vimito vidogo vidogo vile hata vinavyotoka Manzese vinaweza kuingiza maji hapa yakapelekwa moja kwa moja mpaka mto Msimbazi, kwa sababu mto Msimbazi tunajenga kilomita 8, ambao mto Msimbazi na mto huu tofauti yake itakuwa ni upana, lakini huu tunataka magari yaweze kupita na hata wana Ubungo na wana Kinondoni wakiamua kufanya utalii wa viboti vidogo vidogo wanaruhusiwa kutumia mto huu. CCM oye! Lakini la pili, kazi yake mto huu una uwezo wa kusafirisha yale maji kwa ukubwa unaotakiwa. Hapa tulipo unaona ile daraja, mchanga ukiingia maana maji hayawezi kusafirishwa. Lakini kazi ya kwanza yale magari itakuwa pamoja na kutoa mchanga utakaoingia huku ndani, kuhakikisha kwamba mafuriko tunayaaga. Jambo la tatu, tunatengeneza kingo ambazo watu wa baskeli, watu watembea kwa miguu wana uwezo wa kutoka Ubungo Shekilango wakapita wanafanya utalii wao mpaka Kinondoni kuelekea katika mto wetu mkubwa wa Msimbazi. Jambo la nne, tutaboresha kuweka garden ili wale ambao wamechoka kwenye nyumba zao wanahitaji sehemu ya uwazi yenye upepo mzuri, basi wanasimama, wanaketi, wanapiga stori katika mto wetu huu Ng'ombe au mto Sinza wenye urefu wa kilomita 9.4. CCM oye! Kwa chama changu cha Mapinduzi na viongozi wangu nimewaleta hapa kuwakabidhi kazi, sio maneno. Acha wakina Kubenea na kina Mnyika waongee maneno, sisi tunaonyesha kazi. Na ndugu zangu wananchi mnaosikiza kupitia vyombo vya habari nyumbani, mwaka huu 2020 waambieni wapinzani wawaonyeshe walichofanya, kwa sababu wengine mliwapa udiwani, wengine mliwapa umea, wengine mkawapa ubunge. Waonyeshe walichokifanya. Mwaka wa 2020 uchaguzi si wa maneno, ni wa kuonyesha ulichokifanya. Kwa Dr. Magufuli hatuna shaka, nimewaambia katika wilaya ya Ubungo tu katoa maelekezo, tunajenga barabara chini ya Chama cha Mapinduzi, barabara za lami mpya kilomita 111 na mito urefu wa kilomita 40 zenye thamani ya bilioni 560. Hizo pesa ameshanipatia na chama kielekeza, na nimezitaja barabara na mito inayokwenda kujengwa. Chadema na vyama vingine waonyeshe kazi walioifanya. Mimi nafahamu sana sana watawaonyesha walivyojiziba midomo na walivyolewa wakadondoka wakavunjika wakateguka mguu. Wakiendelea sana, mkiwabana kwenye picha, najua watajitahidi mno, mwishowe watawapa picha za watoto wa kike waliowanyanyasa kwenye chama chao, jambo ambalo ni hatari kwa ustawi wa demokrasia kwa nchi yetu. Kwa hiyo niwaombe viongozi wangu wa chama, kazi mliotutuma ni hii hapa, na wananchi majirani ni mashahidi adha waliokuwa wanaipata pale mbele tu kuelekea kwenye shule ya Mama Salma kwenda kutokeza kwenye ile barabara ya kwenda sayansi, wananchi wanajua mateso yalivyokuwa, namna ya kupita pale, lakini panajengwa kwa kiwango cha lami.
Na daraja lile linajengwa na mkandarasi yuko site. Madaraja yale madogo madogo yote ya Mtulia ya upande wa jimbo la Kinondoni ambako ni kata 6 zimepitiwa na huu mto, yote yanajengwa. Lakini nyinyi wenyewe ni mashahidi hii barabara ilivyokuwa na kero kubwa. Barabara ya Uzuri inayokwenda mpaka Magomeni Roman Catholic ilikuwa ni mbaya na haipitiki. Leo hii inawaka taa na barabara iko vizuri na wananchi mnaitumia kama kawaida. Na nimetoka pale Sinza kuambia Shekilango mpaka Bamaga inajengwa njia 4 na itawekwa na taa. Tukisema Sinza kwa wajanja, Dr. John Joseph Pombe Magufuli anaifanya iwe ya wajanja kweli kweli. Hakuna mtu kuchelewa harusini, hakuna mtu kuchelewa baa, kila mambo yanaenda kwa kukomboa wakati.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.